Naam, suala jingine linasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga tarehe 1 mpaka 15 Shaabani. Hii ni kwa sababu gani? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu, hadithi inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufunga baada ya nusu ya Shaabani, yani baada ya tarehe 15 Shaabani, haikusihi hadithi hii, si sahihi, na kwa maana hiyo inafaa mtu kufunga hata baada ya tarehe 15 Shaabani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibiti katika hadithi sahihi kwamba alikuwa akifunga yani aghlabu ya mwezi wa Shaabani, yani akifunga zaidi kuliko siku 15 za mwanzo. Na kwa maana hiyo hii hadithi inayosema kakataza baada ya tarehe 15 mtu kufunga inakuwa imepingana na sunna yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si hayo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi amekataza kutanguliwa Ramadhani kwa siku moja au siku mbili. Amekataza watu wasitangulie Ramadhani kwa siku moja au siku mbili, kwa maana kufunga siku ya shaka, yani ikiwa tarehe 29 kama mwezi utaandama 29, au tarehe 30 kama mwezi wa Shaabani utaandama 30. Na makatazo yake hayo sallallahu alaihi wasallam, wenye ilmu wanasema alikuwa anakusudia kwamba watu wasijitie wasiwasi, wakasema tunafunga sije kuwa kesho itakuwa Ramadhani au leo itakuwa Ramadhani kama hatukufunga. Yani kama mtu anaamkia siku ile ya tarehe 30 akasema huenda ikawa Ramadhani, kwa hiyo mimi nafunga kabisa. Hilo amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi nyingine akasema msifunge mpaka muone mwezi. Kwa hivyo hiyo ndo hikma ya kukatazwa watu wasitangulie Ramadhani kwa kujitoa wasiwasi, wakasema wanafunga kabla ya siku moja. Hilo limekatazwa. Na kwa maana hiyo inamaanisha kwamba mtu anaweza kufunga mpaka mwisho wa Shabani, asipokuwa aache kufunga siku ya yaumi shaki. Na hata hiyo siku ya yaumi shaki, yani siku ya shaka tarehe 30 ya Shabani, basi imeruhusiwa kwamba mtu akawa akiwa anafunga mfano kulipa siku ambazo kaziache katika Ramadhani iliyopita na ikawa hakuzikamilisha mpaka ikafika siku ya yaumi shaki ya tarehe 30, basi pia anaruhusiwa kufunga kwa sababu hiyo. Vile vile ikiwa ameweka nadhiri siku fulani na ikatokezea ndo siku hiyo tarehe 30 Shaabani, anaruhusiwa kufunga. Bali wamesema wenye ilmu, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayat, ikiwa mtu kazoea kufunga siku fulani, kwa mfano anafunga kila Alhamisi au kila Jumatatu, na ikasudufia kwamba hiyo ndio tarehe 30 Shaabani, basi vile vile anayo ruhusa ya kufunga siku hiyo, madamu yeye hakusudii kufunga ya umshaki au hakusudii kwamba mimi najitoa wasiwasi nafunga sije ikawa Ramadhani, lakini amekusudia kufunga Jumatatu au Alhamisi ambayo kazoea kufunga, basi pia anayo ruhusa hiyo. Yule mtu ambaye hakuwa na mazoea ndio amekatazwa kufunga tarehe 30 ya Shaabani. Kwa maana hiyo, yani hakuna hikma ya kwamba Mtume kafunga tarehe mosi mpaka 15, bali Mtume sallam kafunga aghlabu ya mwezi wa Shaabani, yani kafunga zaidi ya kuliko siku 15 kama inavyoashiria hadithi hii. Na kwa maana hiyo watu wanaruhusiwa hata baada ya nusu ya Shaabani kufunga, isipokuwa nakatazwa kwa waliokuwa hawafungi saumu maalumu, isipokuwa ya umshaki, wanakatazwa wasifunge siku hiyo ya shaka. Vinginevyo kama wanalipa au wamezoea kufunga siku maalum ikasulufia kuwa ni siku ya tarehe 30 Shaabani, wanayo ruhusa ya kuifunga siku hiyo. Wallahu a'lam.